2 mstari wa 20.
Ndio neno la Bwana nasemaje?
Inasema, lakini nena neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitaye nabii,
Waambie. Ndio. Ehe. Wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii,
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kufanyaje? Na kula vitu Vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndio.
Neno la Bwana hilo inasema kwamba wewe umejiungamanisha na yule Yezebeli.
Ndio.
Kama nilivyokuambia historia yake hiyo mtu, huyo mwanamke Yezebeli, ya kwamba ni mama makahaba.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya haya moja kwa moja leo unakuwa ni kahaba.
Kabisa.
Unajiungamanisha, unakuwa ni kahaba.
Ndio. Ndio.
Kama pia neno linavyosema, aliyefanya ukahaba ameungamanisha mwili mmoja na kahaba.
Ndio.
Nataka nikwambie wewe mwanamke, iwe mwanamume, iwe dada, iwe mama, hii neno la Bwana ni neno la Bwana ambayo ni kweli, ambayo tumekuja kuambia jioni ya leo.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo mambo hayo kupaka marangi, kubadili hiyo asili yako, ni dhambi mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ni dhambi mbele za Bwana.
Ndio.
Huwezi kuona Mungu ukiwa na hayo.
Kabisa.
Hayo yote pia kwanza yanapelekea uzinzi.
Ndio. Ndio.
Yanapelekea uzinzi makanisani.
Kabisa.
Na saa hizi hayo wengi sana ambao tunaenda makanisani wanapaka haya.
Ndio.
Eti wakatuone nitakapoingia pale.
Ndio.
Wakanione mimi ni pochi.
Ndio.
Wakanione nimependeza.
Kabisa.
Wakanione sura yangu inapendeza.
Ndio.
Wakanione kwamba ni mzuri.
Ehe. Ndio.
Kwamba kope zangu zinang'ara-ng'ara.
Ndio.
Kwamba mdomo wangu ni mwekundu.
Ehe.
Nataka nikwambie haya yote unajitengeneza laana.
Ehe. Kabisa.
Maana unafanya watu wanazini.
Ndio.
Kama yule mwanamke Yezebeli alivyotaka kumtamanisha yule Yehu mtumishi wa Bwana, ndivyo alivyouawa.
Ehe. Ndio.
Nataka nikwambie na unapaka hayo ili kwamba watu wakutamani, ili kwamba wanaume wakutamani.
Ehe. Kabisa. Ndio.
Unawatega watu makanisani.
Ndio.
Nataka nikwambie huwezi kumwona Mungu na unaleta machukizo mbele za Bwana.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Watu wote ambao wanazini kwa ajili yako, Mungu dhambi zote anakuhesabia wewe. Unaweza ukajikuta siku moja umezini na wanaume 20.
Ndio.
Ukaja kule ukaambiwa umezini na wanaume 5,000, ukaanza ukarandizini zini. Nataka nikwambie hayo yote ambayo umeweka, hayo yote ambayo umeweka marangi rangi, hayo yote ambayo umeweka kwa ajili ya kujipendezesha, unawatamanisha watu, unawatamanisha watu, watu wanazini.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Maana Yesu alisema saa hizi, Yesu alisema kwamba kipindi kile watu walikuwa wanazini wala naye, lakini akasema saa hizi amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Nataka nikwambie unapofanya hayo, mwanamke yule, kijana yule anavyokutazama, anavyo kutamani moyoni mwake, anakuwa amezini na wewe.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Nataka nikwambie hilo ni chukizo mbele za Bwana.
Ehe. Kabisa.
Ni chukizo mbele za Bwana.
Ndio.
Na Mungu amesema hivi, atakayeharibu hekalu lake, naye Mungu atamharibu huyo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Watu wote walioumbwa ni hekalu la Bwana.
Ehe. Kabisa.
Lakini wewe sasa unapopaka hizo rangi zako, unavyojipodoa, watu wanavyokuja pale wanakutamani.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie unaharibu hekalu la Mungu ambao ni wanadamu.
Ehe. Kabisa. Ndio.
Hekalu la Mtakatifu. Kama umeharibu hekalu la Mungu, na Mungu atakuharibu wewe.
Ndio.
Mungu ataangalia wewe ni nani.
Ndio.
Mungu atakuharibu wewe, ataangalia neno lake. Kwa nataka nikwambie wewe pia ambaye tena upo kwenye chando hili la pili, ambaye tunasema kujipaka marangi, kujipaka lipstick, kuweka kope za bandia, unaweka wanja.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, nataka nikwambie jioni ya leo, ni dhambi na ni kosa mbele za Mungu.
Ehe. Ndio. Ni dhambi. Kabisa.
Mungu anataka uwe kama ulivyo.
Ndio.
Mungu anataka natural, anataka hiyo asili yako aliyokuumba nayo.
Ndio.
Hataki hizo zingine.
Ndio.
Kwanza mwenyewe unajiona ni mzuri, lakini Mungu anakuona kama mavi mbele yake.
Ehe. Kabisa.
Hiyo uzuri kwa Mungu hauna chochote.
Ndio.
Nataka nikwambie, unajilemba kwa siku mbili au tatu, wanaume wanakutazama na wanakutongoza, na wewe ndio unakuwa chanzo cha kuharibu ndoa za watu.
Ehe. Ndio. Ndio. Kabisa.
Unakuwa kuharibu maisha ya watu, maisha ya vijana wengi.
Ndio. Ndio.
Unaharibu wewe dada, wewe dada, wewe mwanamke.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie jioni hii ya leo, Mungu amekuja mbele yako akwambie badilika.
Ehe.
Usipobadilika atakuhukumu.
Ehe. Kabisa.
Usipobadilika atakupa adhabu.
Ndio.
Usipobadilika Mungu atanena na wewe. Nataka nikwambie, badilisha mwenendo wako.
Ehe. Kabisa.
Badilisha, acha hayo marangi rangi, acha hayo malipstick.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Acha huo uchafu chafu.
Ndio.
Mungu hayo hayataki. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anataka ubadilike. Usipobadilika utahukumiwa.
Ndio.
Ndio maana tumekuja jioni ya leo ili tukwambie kwamba ubadilike. Mungu anataka ubadilike.
Ndio.
Mungu anataka ubadilike, kwamba haujachelewa, kwamba usiseme kwamba nimekosea, mimi sasa ni basi.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Mungu ni mwenye rehema.
Kabisa.
Mungu ni mwenye rehema kwa yule ambaye amekubali kurudi. Mungu ni mwenye rehema. Wengi wanasingizia tunaenda kwa neema. Subutu. Wengi wanasema tunaenda kwa neema. Nataka nikwambie hilo neno, kama lipo akilini mwako, futa kabisa. Hatuendi kule kwa neema kwamba unabweteka, unatenda dhambi. Ndio tunaenda kwa neema, lakini neema ni Yesu Kristo. Ukishamfuata Yesu Kristo ndio neema yetu. Lakini wewe unasema unakaa, unafanya dhambi, unazini, unaharibu ndoa za watu, unachukua mume wa mtu, unachukua mke wa mtu, alafu unasema kwamba ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu tunaenda kule, hata kama ukifanya dhambi.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, Yohana 3:16.
Ehe. Ndio. Mm.
Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu, sio kwamba tukae tu tende dhambi, hapana.
Hapana.
Mungu aliupenda ulimwengu. Biblia inasema akamtoa mwanae wa pekee mmoja.
Eh.
Ukisikia mwanae wa pekee ni mmoja tu. Akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kila amwaminie yeye atapata nini? Ondoleo la dhambi. Kila amwaminie yeye atapata msamaha.
Ndio.
Akamtoa mwanae wa pekee. Fikiria kwanza wewe, ingekuwa wewe mwanae pekee ungemtoa?
Hapana. Ah, ndio.
Huwezi kumtoa. Lakini Mungu alitupenda sisi. Mungu alikupenda wewe dada ambaye unanisikia. Mungu alikupenda wewe kaka ambaye unanisikia.
Ndio.
Mungu alikupenda wewe baba ambaye unanisikia, ili akuokoe kwenye hizi dhambi, ili akuokoe kwenye hizi dhambi, ili akuokoe kwenye hii dunia ambayo imeoza.
Ndio.
Mungu anakupenda. Ndio maana tumekuja mahali hapa. Nataka nikwambie, neema sio kubweteka, kutenda dhambi, kwenda kunywa pombe, kwenda kufanya ulevi, sio neema.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Neema ni kuwa na Yesu Kristo. Na ili uwe neema ili izidi,
Kabisa. Ndio.
ni lazima unyenyekee. Hii neema izidi. Kwanza yeye anatuambia hivi, neema inatufundisha kukataa ubaya.
Ehe. Ndio.
Neema inatufundisha kukataa ubaya.
Ndio.
Neema inatufundisha kukataa ubaya.
Ndio.
Neema haituchochezi kufanya dhambi, haituchochezi kufanya uzinzi, kuoa mke wa pili, kuoa mke wa tatu, hiyo sio neema.
Ndio. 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 Ndio.
Neema ni Yesu Kristo.
Ndio.
Neema ni kuacha dhambi, ni kuwa na Yesu.
Ndio.
Na ukimwacha Yesu huwezi kupata neema nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama wewe unalo hili tendo la kupaka rangi, kujibadili sura, kujibadili midomo, nataka nikwambie hiyo ni dhambi mbele ya Bwana.
Ndio. Ndio. Ehe.
Utakufa kama Yezebeli.
Kabisa.
Unaweza kaliwa na mbwa, unaweza usiwe na mbwa, unaweza ukafa kifo ambacho ni cha ajabu, lakini unaweza usife kifo cha ajabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika ile siku ya hukumu hautaingia kule. Unaweza kwenda kanisani na kusema Mungu ni naye, na kusema madhihirisho ya Bwana yanafanyika ndani yangu, lakini nataka nikwambie huwezi kuingia mbinguni. Neno la Mungu likisema hakuna kusema hapana. Mchungaji wako anaweza kukuambia hapana, hiyo waliandika watu fulani, hiyo walisema tu kwa kipindi kile.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nataka nikwambie neno la Mungu likisema hakuna kulibadilisha, hakuna kulibadilisha.
Ehe. Ndio. Kabisa. Ndio.
Atakayesema uongo kwa neno la Bwana huyo atahukumiwa, na wewe ambaye unadanganywa utahukumiwa pamoja.
Ndio.
Nataka nikwambie, yule mchungaji wako, na mchungaji, mzee wa kanisa, padre, iwe nani, hawezi kubadilisha neno la Bwana. Neno la Bwana kama ilivyosema, nataka nikwambie lifuate hivyo kama ilivyosema.
Ndio.
Biblia inasema neno la Mungu ndiyo kweli, neno la Mungu ndiyo kweli, neno la Mungu ndiyo kweli na taa yetu.
Ndio.
Lakini hiyo ilikuwa ni tendo la pili ambalo ni kupaka rangi.